Mwenyezi Mungu alipomuumba Adamu alimkabidhi bustani ya Eden ya ilime na kuitunza. Leo nipo hapa Nutri Planet Alliance NUPA. Nimekuja kwa vijana wa eneo hili ambao wao wametimiza agizo la Mwenyezi Mungu la kuitunza bustani na kuilinda na kuilima. Sasa tutaenda kuzungumza nao ili tujue wamewezaje, lakini kuna kipi na kipi ambacho kitakuvutia wewe mtazamaji ili uje hapa ukichukue. Jina langu ni Agnes Peter na hii ni Jimbi TV, sauti yenye nguvu. Twenzetu. Mambo.
Poa.
Hivi ni vinini hivi?
Hivi ni vyungu. Kwanza kwa majina naitwa Peter Tulo Karata, tokea mkoa wa Dodoma. Mimi ni mwajiliwa kwenye garden ya Nutri Planet Alliance. Swali lako kama ulivyoniuliza, amesema kwamba hivi vyungu ni vyungu vya kupandia maua. Hiki chungu hiki hapa unavyokiona ukubwa wake hapa ni shilingi 25,000.
Hiki unaweza ukawekea ua la aina gani ama hata mti wenyewe unaweza ukakua kabisa?
Hapana, kuna aina ya maua ya kukaa kwenye vyungu. Aina ya ua mojawapo ambao nalipenda ni Jesus. Jesus ambalo ndo ambalo linapendezesha kwenye kukaa kwenye chungu.
Asante. Haya, tuendelee kwenye upande mwingine. Hongereni, naona kuna vitu vizuri kabisa hapa, vinavutia, vinaweza vikawavutia na watazamaji wetu. Hiki ni nini?
Huu ni mti ambao unapandwa pembezoni ya fence. Huu ni mti ambao unaitwa karanga. Karanga haisumbui sana kwenye upandaji, yani kwenye kupandwa ukanda huu wa Dodoma, ukanda wa kati, hausumbui.
Kwa nini umeitwa mkaranga?
Kwa sababu huu mti unavyokuwa lazima kwanza ukatie ili ukae kwenye shape nzuri. Umeona? Kwa hiyo ndo maana kubatiza jina hilo hapo kwamba uitwe karanga. Umeona? Ndo maarufu, hata ukiingia mitandaoni ukiandika karanga wanakuletea hivi.
Haya, wakati tunaendelea mbele, ni huu mkaranga unaota kwenda juu, kwenda pembeni, maana kuna miti inatofautiana kwenye kukua.
Of course. Huu mkaranga unaenda, yani unakuwa kwenda juu, lakini kadri unavyoenda unatakiwa ukatie, kwa sababu kuna sababu kuu mbili. Endapo unaweza usiukatie, unaweza ukakua kiholela. Umeona? Lakini ukizidi kukatia unakuwa hivyo kwenda juu kuwa mrefu. Umeona? Kwa hiyo lazima ukatie uwe kwenye shape nzuri, ili hata mtu anavyokuja nyumbani kwako anaona kitu ambacho ni quality. Umeona?
Asante sana. Hapa naona kuna maua ni kama yanafanana, lakini kama kuna utofauti. Kuna utofauti gani kati ya ua hili na ua hili hapa?
Ni sahihi. Haya yapo aina mbili tofauti, hili hapa na hili hapa, lakini ni jamii moja. Hili la hapa linaitwa snake plant. Hii snake plant ni kwamba nayo hii inatumika kwa ajili ya dawa au kwa ajili ya kufukuza nyoka. Umeona? Ndio maana ipo design mbili tofauti. Tukielezea hii hapa, hii nayo ni nzuri kwa sababu majani yake sio mapana, ni membamba, lakini nayo pia ni dawa. Lakini ndio maana tukatofautisha hivyo kwamba hii huku iwe kama ya urembo, lakini hii itumike kama dawa. Ni kwamba ua hili hapa halifukuzi nyoka, lakini wengi wanalipendea kwa ajili ya urembo kwa sababu linajaa, umeona. Lakini hii snake plant wengi wanaichukua kwa ajili inafukuza nyoka, linatibu masikio, umeona. Kama jino linauma unaweza ukatwanga twanga ukaweka kwenye jino, umeona, ukasukutua. Kwa hiyo ikawa ni tiba sahihi.
Asante mtazamaji, sio kila ua unaloliona kwenye nyumba ya mtu basi ni ua tu urembo, lakini vingine vina maana yake. Huu ni ili ua linaitwaje na lina kazi gani pengine?
Sahihi. Hili ua linaitwa feni
Kwa nini feni?
kwa sababu walio wengi Dodoma wanalipenda kwa sababu unavyoliotesha halisumbui kwenye ukuaji, pia na hata kwenye umwagiliaji wake wa maji ni kidogo tu. Ndio maana wengi wanalipenda kwa sababu halitumii maji mengi.
Kwa nini feni linatambaa sana nini?
Hapana, linajaa, linaenda kama feni. Umeona?
Kwa hiyo ndio maana watu wakalibatiza jina hilo hapo kwamba liitwe feni, lakini hata ukiingia mitandaoni ukiandika feni wanakuletea hilo hilo. Umeona kwamba linapendezesha pia kwa sababu halitumii gharama nyingi sana. Umeona mfano hizi za maji. Yeah.
Asante sana. Na hili je, linavutia sana yani. Hili linaitwaje na pengine kazi yake kubwa ni nini?
Sahihi. Hili ni ua ambalo linaenda kama mshumaa, linakuwa hivyo hivyo, lakini kadri ambavyo majani yanazidi kukauka kwa chini, unalikatia kwa chini, juu linazidi kunawiri. Umeona? Ili ua linaitwa Agdizola. Agdizola.
Aisee, ni ua zuri sana. Hongereni kwa sababu mna maua na miti mizuri sana ambayo inaweza ikamfanya mtu apate hewa nzuri kabisa, nyumba yake ipendeze. Na hili je?
Sawa. Ili kama mnavyoliona, ili hapa kazi yake kubwa nalo ni kupanda nje ya fence au ndani ya nyumba. Nalo ili hapa halisumbui, maji kiasi, ili kwa sababu unaweza ukaweka maji mengi ukaliozesha mizizi, likaoza mizizi. Kwa hiyo hapo halisumbui nalo.
Asante.
Sahihi. Huu unaitwa Masai
Kwa nini Mmasai?
kwa sababu Masai anavyosuka zile nywele zake sometime anaziachia. Sasa ukija kwenye maua unavyolikuta hivi, unalikuta kama jamii ya Masai. Kwa hiyo ndio maana likaitwa jina la Masai. Umeona kwamba linavutia, umeona. Nalo halitumii maji mengi. Ukizidi kuweka maji mengi unaliozesha mizizi.
Kumbe tunaweza tukaita maua majina ambayo yanaendana na nature ya mtu, eh?
Sahihi. Yeah, of course.
Sawa, kuna kitu nimekiona kama sikielewi, kama ni chenyewe kama sio chenyewe. Hiki ni nini?
Huo ni mnyaa. Mnyaa nao kuna aina mbili za minyaa. Kuna mnyaa ule unaojikulia, huu ni mnyaa ambao wa kisasa. Huu mnyaa wa kisasa huo huendi sana juu, huo unakuwa mfupi. Lakini sifa zake ni zile zile. Kwamba ule wa polini unaweza kuukata ukatoa maziwa. Na huu unatoa maziwa lakini huendi sana juu. Umeona?
Haupofushi macho?
Kupofusha, unapofusha. Kwamba yani unatakiwa ule utomvu usiunani sana. Usiweke karibu na macho, umeona? Wakati unavyokatia.
Sawa, tukiangalia kwa hapa nje maua ni mazuri kabisa. Labda pengine tuingie ndani, pengine kuna maua ambayo yanaweza yakatuvutia zaidi. Utuoneshe kwanza ua gani hapa ni zuri kuliko yote na pengine lina umuhimu mkubwa kuliko yote.
Sahihi. Kuna ile ua la pale linaitwa ua pesa. Ile pale kwanza sifa zake zina sifa kama tatu. Lakini nitaelezea sifa kuu mbili. Sifa ya kwanza, limeitwa ua pesa kwa sababu kwanza lina baraka kwenye nyumba. Na kwa nini linapandwa juu? Ni kwa sababu ukiweka juu linatambaa vizuri, linakuwa na muonekano. Hata we mteja unavyokuja, unavyokuta limetambaa kwenye mbao kama hivyo, linavutia. Umeona? Kwa hiyo ndio maana walio wengi tukaliita ua pesa, na wateja wengi wanalipenda kwa ajili wakiweka nyumbani kwao linaleta bahati, la bahati.
Sawa, kuna maua mengi sana hapa kiasi kwamba tukisema tukuulize kila ua tutatumia muda mrefu sana. Sasa kwa mtazamaji ambaye anatutazama sasa hivi, pengine umwambie mnapatikana wapi, gharama zenu zipoje, na pengine kipi cha kuvutia kabisa kwenye sehemu hii ambapo nyie mnauza miti na maua tofauti na sehemu zingine.
Sisi tunapatikana Afroili, njia Makulu, lakini kwa kitaalamu zaidi wanapaita Nutri Planet Alliance NUPA. Kwa hiyo kwa mawasiliano zaidi mnaweza mkatutafuta kupitia aidha WhatsApp au namba ya kawaida, mkaweza kutupata. Mnaweza mkatupata kupitia namba hizi hapa 0714832638, 0714832638.
Asante sana. Hawa ni Nutri Planet Alliance. Wao wanauza miti na maua mazuri ambayo yanaweza kupendezesha nyumba yako.
Wakati namalizia kabisa ni kuache na msemo huu kwamba usitafute sana maisha mpaka ukasahau kuishi. Jina langu ni Agnes Peter na hii ni Jimbi TV, sauti yenye nguvu. Hadi wakati mwingine, karibu sana Nutri Planet Alliance. Tunajulikana sana kwa kifupi NUPA. Bye.